Lakini kama Mungu anakuita na ukabaki unafurahia ibada tu. Ibada ni mahali pa kwenda kupata chakula alafu uendelee na kazi. Ibada ni mahali pa kupata fellowship alafu uendelee na kazi. Ibada ni mahali pa kwenda kama petrol station, nguvu zimepungua, unaenda kujazwa tena. Ibada ni mahali pa kwenda kutiwa moyo kama ulikuwa umekatishwa tamaa katikati ya wiki. Unaenda kwa wenzako. Biblia inasema walipokuwa wamesumbuliwa na kuambiwa wasihubiri tena, wakaenda kwa wakwao. Unapoenda kwenye ibada au kwenye fellowship au kwenye maombi, unaenda kwa wakwako, ili kama huko umekatishwa tamaa, wenzako wanakutia moyo, wanakusaidia ili ufanye nini? Usonge mbele. Kuna watu ambao wamekata tiketi mkononi ya kwenda mbinguni, wanasubiri Yesu atokee mawinguni, na kweli atakuja, lakini kabla hajaja tunatakiwa tukafanye kazi, tunatakiwa tukafanye kazi. Kuna watu ambao wanahitaji kumjua Bwana, hawatakuja kanisani. Biblia inasema walioalikwa wako wapi? Bado nyumba ina nafasi. Biblia inasema tokeni muende katika njia panda, ili muende mkawaite waweze kuja, kwa sababu bado kuna nafasi. Oh, kanisa lako linaweza likawa limejaa, lakini mbinguni hakujajaa. Oh, moyo wako unaweza kuwa umetosheka na Wakristo ulio nao, lakini moyo wa Kristo bado unahitaji Wakristo wengine. Oh, inawezekana wewe utakuwa unawakataa wakina Sauli kwa sababu wanapinga kitu cha wokovu. Yesu anawafuatilia hao hao. Na kama unanisikiliza, unamuuzi Bwana kwa matendo yako, lakini Mungu, but God, Mungu atakutembelea mahali ulipo, kwamba haijalishi ya kwamba unaniuzi kwa kiasi gani, muda umefika, nitengeeni huyu mama kwa ule wito niliomuitia. Muda umefika, nitengeeni huyu kijana katika ule wito niliomuitia. Nitengeeni huyu baba katika ule wito niliomuitia. Haijalishi umeokoka hujaokoka, kama hufanyi kile Mungu alichokuitia, atakufuatilia mpaka kwenye kikundi cha maombi, atakufuatilia mpaka kwenye ibada ya kufunga, kwa sababu haitoshi kufunga na ukapata nguvu ambazo hazina kazi. Hakuna sababu ya kujazwa mafuta ndani ya gari yako alafu unapaki ndani ya nyumba yako. Hakuna sababu ya kujaza mafuta ya kwenda Dar es Salaam alafu unatumia gari kwenda sokoni na kurudi, mwaka mzima sokoni na kurudi, mwaka mzima sokoni na kurudi. Unanunua gari la 4 wheel, unatembea kwenye lami kila wakati. No, kama ni 4 wheel nenda kwenye matope ili tuweze kujua ya kwamba hiyo gari ina kazi sawa sawa. Hallelujah, hallelujah.